Zangu wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chenu cha Goodwill na Jamii na Jamii na Jamii.
Tunapozungumzia ukatili, kuna mukabala wa neno manyanyaso au unyanyasaji. Nyinyi mnaonaje, kuna tofauti kati ya maana hizi mbili ya ukatili na unyanyasaji? Hebu tufahamu kidogo hapa.
Tofauti haipo kwa sababu huo unyanyasaji upo ndani ya definition ya ukatili. Kwa hiyo tunapozungumzia ukatili ni unyanyasaji. Kwa hiyo unaweza huo unyanyasaji unaweza ukawa wa kimwili au wa kisaikolojia. Mfano, mwanaume unaambiwa kati ya wanaume wakitoka na wewe ni mwanaume. Hiyo ni manyanyaso.
Nyanyaso.
Yaani yule mtu anakufanyia ule ukatili wa kisaikolojia kwa sababu utakaa lazima wewe unafikiria hivi huyu mtu mimi kanionaje mpaka kaniambia maneno kama haya? Ina maana mimi sio mwanaume. Kwa ni kama mtu amekunyanyasa. Ha? Au mtu anakuambia hawa watoto sio wa kwako, unaweza kunizalisha mimi wewe?
Ni ukatili huo.
Ni ukatili na ni maneno ambayo wanaume wengi yanawaumiza mno, kwa sababu umeoa mke wako, umezaa mtoto wa kwanza, umezaa mtoto wa pili, mtoto wa tatu, from nowhere mtu anakuambia hivi, hawa watoto sio wa kwako, wewe unaweza kunizalisha mtu kama mimi? Na una uhakika kabisa kwamba hawa watoto ni wa kwangu, lakini mtu anakutengenezea yani mazingira ya kwamba ya kukuumiza kisaikolojia, kwa sababu baada ya hapo wale watoto utawapenda tena kama mwanaume? Kwa hayo pia wakati mwingine wanaume mnanyanyaswa kisaikolojia, nyinyi wenyewe hamjui. Hizo zote ndio hizo ukatili wa kisaikolojia, kwa sababu wewe mwanaume ndio uwezo wako, hata kama umeacha 5,000 ndio uwezo wako, umefikia hapo. Kama mama lazima ushukuru ule mchango wa mtu aliouacha, lakini ukishamwambia mwenyewe wajiona umeacha. Eh? Yaani mtu anaona kabisa kwamba hizi ni dharau za hali ya juu.
Juhudi zangu za bure, si chochote.
Ndio. Kwa ni ukatili, yani mnakatiliwa bila nyewe wenyewe kujua.
Kwa kweli. Kwa kweli. Haya, serikali tuone wanaume, kwa sababu kwa hakika katika haya ukatili huu unafanyika mara zote katika maisha yetu.
Ndio.
Goodwill na Jamii. Na Jamii.